Nzambe balingaka mpe moto boye te, ezopesa mama ye kote oli balukelinga nde makambo. Natuni nayeba tozokende wapi, eyano nazwi ezangisi nga maloba. Nga esclave mpambe, habitué aux miettes, abengisi nga dans son palais, abengi nga moninga. Qui aurait vraiment cru kakolinga ngai ye? Mowumbu alobi mezwanga bien pembeni ya papa. Mon adoré, t'es pour moi un ami, ami éternel. Oh. Mon associé, sois jamais mon ami, ami éternel. Oh. Papa balingaka mpe moto boye te, ezopesa.
Sio vizuri. Na shema pasteri tatu na wakaka aye. Hautasikia mara moja unafuata sema mambo basi acha nifanye kwanza hivi. Shughuli hapana. Twende tu. Nilikia naona mimi nasema ndavumilia mpaka mwisho. Danse yote inatukuza Mungu. Amen, amen. Basi ninakaribisha waimbaji wangu wale, nawakaribisha tena kwenye madhabahu Mont Carmel. Wakati wanapita mbele, tupite haraka, tupite haraka, lakini tuangalie wakati.
Bariki Bwana nafsi yangu na vyote vilivyo ndani yangu, vibariki jina lake takatifu. Bariki Bwana nafsi yangu na vyote vilivyo ndani yangu, vibariki jina lake takatifu. Bwana mchungaji wangu mwema, Mlima. Ninasema utukufu na heshima vimrudilie Mwenyezi Mungu.
Amen. Chapia Yesu makofi. Asante mama. Mungu aendelee kukubariki. Ni kweli.
Uwezo wangu najua ni wewe. Tuliozaliwa wengi, wengine walishaka kufa Baba, lakini kwa wema wako mimi ni hai. Ni wewe, ni wewe, ni wewe unayetuwezesha. Sitakosa kutapa huyu Mungu ni mwema kwetu, ni mwema juu ya maisha yetu. Angalau tunafika hapa ni kwa neema yake. Sitakosa kumshukuru huyu Mungu mwenye amenifikisha ndani ya kanisa leo. Nasema jina la Bwana litukuzwe. Sitakosa kumshukuru kwa sababu anaendelea kulinda jamaa yangu ya mbali na karibu. Ninasema sifa na heshima ni kwake.
Tunaombea wagonjwa, tukishukuru Mungu akikatakata kamba zote za shetani. Mungu apewe sifa.
Machozi yetu kuwa furaha. Neno hii, eneo hii ilitabiriwa sawa mzaha, lakini imevala mwili. Ni moja ya furaha yangu. Amen. Wakati wengine wako najenga manganda, na sisi tuko najengea Mungu hema. Hivi jina la Bwana lipewe utukufu.
Asante, asante.
Kanisa. Kwani tuliposhimika muti ya kwanza kwenye kanisa hatukujuaka gisi tutaweza somea. Ninajua kuna wale ambao wanaweza kuwa walichukiaka hii kanisa niko nakuwa hapa, lakini Mungu juu ni Mungu aliye juu ya yote, ndani ya yote, yeye ni mwanzo na mwisho. Njoo hii tuko hapa na ninasema jina la Mungu lipewe sifa. Ya pili, ninamshukuru Mungu juu mke wangu alikuwa mgonjwa, lakini Mungu amemuponesha.
Amen.
Sifa zimrudilie.
Mzuri, asante kwa maombi.
Amen.
Kisha kujivunia leo mwenye rejeka na sie kuanja projet ya parcelle mpaka leo, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ingine shukurani yangu ni kushukuru kila mtu mwenye alisikia mwito ya ufungulivu wa hii kanisa kukia participer kwa ibada ya leo. Mungu ambariki, asipungukiwe.
Amen.
Wangu pia namshukuru kufikisha kwa siku yangu ya kuzaliwa.
Ndiyo. Amen. Asante dada.
Kwa uwezo na nguvu ambazo anaendelea kutembea pamoja nasi na anatupa message katika Mezali 4:8 kusema tumukumbatie naye atatuheshimisha, na mimi nasema jina lake libarikiwe.
Ni ushuhuda. Ninajua ziko nyingi sana tutashuhudia, na mimi nashukuru Mungu na mimi nishuhudie leo. Kama mimi naweza tumikia Mungu, niko na sababu. Amen, amen. Niko na kitu yenyewe nanisukuma nitumikie Mungu katika ujana wangu mpaka mwisho ya maisha yangu. Mungu, wakati yenyewe nilikuwa ningali mdogo, nilikuwa niko kule kwa eklesia, kwa wale ambao wanajua, nilikuwa servant na niko mtoto wa kidogo sawa huyu. Nikaendelea, lakini kadiri nilienda niko na komala, nikaacha ile kazi pia, nikaingia maisha ya kufanya sport. Nilifanya box, nilifanya judo, nilifanya karate mu miaka karibu 15. Lakini mimi nashukuru Mungu kwani alinitosha mwa ile maisha na sivunjike. Na kitu tulikuwa napigana sana sana kabisa. Unaweza niona tu hivi unasema akose, lakini amen. Lakini leo tushakaacha. Leo tunapigana, tunafanya hii kazi, kuna roho zenye zinasemaka hapana, huyu mtu haikuwa bien. Amen, amen. Sasa na mimi nashuhudia Mungu katika hii mwezi, ilikuwa mwezi yangu, niliongeza tena mwaka moja. Na gisi niliongeza mwaka moja, inanikuta niko natumikia Mungu, mimi nasema asifiwe. Na ninaambia tena Mungu, gisi nanikuta kumazabao, unimalizi yake tu kumazabao. Amen. Basi kwa ile mimi nasema Mungu asifiwe na Mungu atubariki. Basi tunafika wakati mzuri ambao tunaenda kusifu Bwana na tunaenda kutolea Bwana.
Tunasema haijafika hata mbinguni.
Tafakari matendo ambayo Mungu kwa kufanyia maisha yako. Wengine saa hii biko na lipa $60 juu ya respiration, wala unasimama uko napumua ni bure. Kwa nini usikuwe na moyo wa shukurani? Anza liabudu jina la Yesu. Inua jina la Yesu. Abudu hilo jina. Jina lake linakufananishwa na yeye na hata kuwepo. Sijaona unaomba. Ningependa ukuwe na ile tu moyo wa shukurani. Mchana unaifikisha huko mzima. Bwana tunasema merci. Bwana tunasema ubarikiwe.
Yeye ni Mungu wa ajabu. Na wakati unapotazama hizi sadaka, zipandishe Bwana moshi ya utukufu katika ufalme wako, ili tena Bwana uweze kujini uko Mungu wa ajabu na utatutendea mema na kutubariki zaidi. Kwa jina la Yesu, watakatifu wote wanashangilia tukisema amen. Ambao Mungu ataweka katika vidonda vya moyo wako. Amen, amen. Hivi tunatamani kuingiza watumishi wa Mungu. Atasimama juu kwa ajili ya kuja hapa kusema neno moja, neno moja na kutusalimu. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu. Chapia Yesu makofi.
Tunayo furaha ya kuona wenda mbingu wenzetu na tunakuwa na furaha ya kuzindua kanisa hii. Tunasema utukufu umrudilie Bwana Yesu. Ni Evangeliste Janvier kutoka WTMC Pake Kavitero. Hivi mchungaji wa kanisa hii ni rafiki yangu wa karibu. Amen. Na maoni haya yalitoka ndani ya maombi makubwa, na tulikuwa tukishiriki naye hivi kweli, nikaenda kumshauri kama basi Mungu amekupatia neema ya kufungua kanisa, na nilikuwa mshauri wake wa karibu.
Chef de cellule Ngotebe, chapia Yesu makofi.
Neno la waongozi wa Ngotebe juu ya ufungulifu wa kanisa Betele katika eneo yetu. Wachungaji, watumishi wa Mungu, waalikwa, ndugu na dada katika Kristo, wa mjambo. Tunamshukuru Mungu Mwenyezi kwa kutujalia siku ya leo ya baraka, furaha na shukrani, kwa sababu tumekusanyika kushuhudia ufunguzi wa kanisa hili ambalo limeanzishwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Tunamwomba Mungu alibariki kanisa hili, awajalie watumishi wake heshima, upendo na uaminifu katika kumtumikia kundi lake. Pia tunamwomba Roho Mtakatifu aendelee kutenda miujiza, uponyaji, ukombozi na katika jamii.
Chapia Yesu makofi. Tunaita chef de cellule Ngote A. Chapia Yesu makofi sana.
Pasta ametanguliza mambo, kwetu ni kuomba na kwa Mungu ni kutenda.
Ndiyo.
Kilichoanza na maombi kimevaa mwili na jina la Bwana litukuzwe.
Amen. Chapia Yesu makofi. Tunafurahi wakati wazee wetu wananena maneno kama na ile juu yetu. Tunaamini ya kwamba tutaendelea hapa na baraka za ajabu. Amen, amen. Tuchapie tena kwanza. Asante. Tunakaribisha.
Jambo wakombolewa Bwana.
Jambo sana.
Mungu anawapenda sana, hata na meya wa jiji anawapenda. Hapa ni mwakilishi wa meya wa jiji, ninaitwa kwa jina la Nguru Kasereka Jean Pierre. Mimi ni katibu mkuu wa mairie ya Butembo, yaani secrétaire administratif de la mairie de Butembo. Kila jambo lote naombaka tu mkubwa anasema neno moja. Mtaniruhusu niseme neno kwa Kifaransa kidogo.
Ndiyo.
Monsieur le membre du comité urbain de sécurité, Son Excellence Monseigneur Patriarche, président des églises de réveil au Congo, Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, les brebis du Seigneur, révérend pasteur représentant légal de l'église Bethel qui nous invite ce jour, distingués invités à vos titres et qualités respectifs, bon après-midi. Nous sommes honorés d'être parmi les témoins de cet événement grandiose consistant à la dédicace de notre Église à l'omnipotent Jéhovah, Père.
De notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, couplé à cerner le diplôme de mérite en leadership au serviteur de Dieu, révérend pasteur Kakule Piri Gilbert, à l'honneur ce jour. L'occasion faisant le larron, nous nous devons de rendre grâce à l'Éternel des armées pour ce privilège qui nous a accordé d'être parmi ses enfants qui doivent le louer, le magnifier et le glorifier, étant donné que nombreux sont partis ad patres et d'autres aux soins intensifs dans des hôpitaux de la place. Nous réitérons nos remerciements à chacun et à chacune ici rassemblés pour cette disponibilité dont nous avons tous fait montre afin de reconnaître les merveilles du Très-Haut pour cette cérémonie inaugurale, sachant que tous les fidèles continueront à apporter leur pierre pour l'édifice de ce temple, nécessitant sans doute la contribution en argent, en biens matériels et non matériels, au fin de transformer cet ouvrage à la gloire du Seigneur. Certes, cette communauté, comme toute autre confession religieuse, est confrontée à maintes difficultés dans son parcours, lesquelles ne sauront trouver solution que grâce à l'unité, à la cohésion qui doivent régner entre les croyants. Pour ainsi dire, nous devons nous rallier à l'adage du sage Confucius, dont la teneur suit : Le feu brûle plus haut si chacun y apporte un morceau de bois. Fin de citation. Encore une fois, au nom de l'autorité urbaine, le commissaire supérieur principal Moa Baeki Teli Roger, nous déclarons être témoins de toutes les cérémonies programmées cette journée dominicale, en souhaitant bon retour à chacun de nous qui s'est fait violence quant à ce. Nous avons dit et nous vous remercions sincèrement. Pour le maire de Butembo, le secrétaire administratif de la mairie de Butembo, Nguru Kasereka Jean-Pierre.
Siku ya Yesu, makofi kwa ajili ya mavazi. Serikali pia nao ni watumishi wa Mungu. Hivi tunaenda pia bashefu yote ambao tumeita hapa, tunaenda kupaza sauti kanisa kwa ajili ya kuwaombea, Mungu apate kuwalinda, Mungu apate kuwapatia maisha marefu, Mungu apate kuwawezesha kwa kazi ngumu ambayo iko mbele yao. Tuambie Mungu apate kuwawezesha, tuambie Mungu apate kuwaongoza, tuambie Mungu apate kuwatawala. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu, tunaombea bourgmestre wetu, tunaombea meya wetu. Bwana, enda kuwapatia nguvu, enda kuwapatia kibali wakati wote ambao umewashika kwa ajili ya maongozi haya. Baba, endelea kuwatawala siku zote, kuwapatie hekima kama vile ulivyopatia Salomo. Bwana, simama pamoja nao, tenda pamoja nao Baba, usiwapungukie. Merci Baba, kwani neno lako litasimama na litavaa mwili katika maisha yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaenda kuombea kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba juu ya magonjwa makali haya ambayo Mungu yameinuka, ile yenye imekosesha watu furaha, ile yenye imekosesha watu nguvu, ile yenye imeacha watu wamekosa waende wapi. Baba, kama tunakuacha wewe, tutaenda tena kwa nani? Lakini tumeona kwako kuna uzima, kwako ndiko kuna uzima. Mji wa Butembo, tunaombea province yetu, province yetu ya Nord Kivu. Bwana, tunaiweka katika mikono yako. Tunaombea nchi ya Kongo, nchi ya Kongo ipate salama katika jina la Yesu. Wale ambao umewachagua na kuwashimika kama viongozi, Baba, uwapatie nguvu. Bwana, useme ndani mwao. Bwana, uwatamke. Asante Yesu. Tunaenda kuombea hewa ya mauaji yenye imetawala ndani ya province yetu. Tuambie Mungu asimame.
Mungu amalize mauaji. Mungu alete salama ya nchi yetu. Mungu apate kusimama katika nchi ya Kongo. Jina ya Yesu isimame kama vile bendera ndani ya nchi ya Kongo kwa ajili ya kutangaza amani ya kweli, kwa ajili ya kutangaza ushindi wa kweli, kwa ajili ya kutangaza mamlaka ya Mungu ambayo inaishi katika nchi, katika jina la Yesu. Twende tuombe kwa ajili ya hewa ya mauaji. Tuambie Mungu apate kuyamaliza, Mungu apate kuyamaliza, Mungu atupatie tumaini na nguvu. Baba, tunaomba. Baba, ulisema wanaokutumainia hawawezi wakapata haya, hawawezi wakapata haya. Ndiyo maana siku ya leo tunajua ni siku ambayo itakuwa ya furaha, ni siku ambayo itakuwa ya tumaini, ni siku ambayo itakuwa ya majibu mapya yaonekana. Bwana, ulisema utakuwa adui ya maadui zetu. Daudi akasema, ee Bwana, ushindane nao wanaoshindana nao, wanaopigana nao. Baba, simama, simama kwa ajili ya wale ambao wamesimamia nchi yako. Asante Jehova, watosha Baba, waenea katika yote, katika jina la Yesu, katika jina. Endelea kulia na kuomboleza, enda kuambia Mungu ampatie maisha marefu. Baba, tunaombea rais wetu, tunamwombea Felix Antoine Tshisekedi. Bwana, tunamwombea, enda kumpatia maisha marefu, enda kumsimamisha daima, enda kumtawala tena, umpatie hekima. Mungu uliyepatia Salomo hekima, Bwana kuwa pamoja naye, umtawale katika hali zote. Bwana umtawale, Bwana umtawale na muongoze, umfungue macho Baba, apate kuona wapi kuna maadui Baba, na upate kuonyesha njia ya kuweza kuvuka na kushinda. Tunakushukuru kwani wewe ni mwema, tunakushukuru kwani wewe ni mwema. Asante Jehova, umkamatilie. Biblia inasema toute autorité vient de Dieu. Baba, tunaamini ya kwamba mamlaka hii ni wewe umempatia, ni wewe umempatia, ni wewe umempatia. Sasa Bwana, umshike na umuongoze katika yote, katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu. Tunaenda kuomba kila hatua ndani ya hii mji. Tunajua ya kwamba Mungu, wanaokutumainia hawawezi wakapata haya. Bwana, sifa ni zako na zinakustahili milele. Uko yote kwetu Baba, unastahili juu ya yote. Wafu wako Yesu, acha tukushuhudie, acha tukubariki kwa kazi zako na kwa matendo yako makubwa. Bwana, wastahili, wastahili. Tunaenda kuombea majeshi wetu, tunaenda kuombea polisi. Tuambie Mungu apate kuwakamatilia, Mungu apate kuwaongoza, Mungu apate kuwatia nguvu, wakuwe na souci ya peuple. Mungu apate kuwapatia nguvu ya kuweza kusécuriser pia kwa wakati ambao Mungu amewasimamisha. Twende tuombee majeshi wetu, wale ambao wanakuwa kwenye front. Tuambie Mungu apate kuwapatia ushindi, Mungu apate kusimama nao, Mungu apate kuwatawala katika jina la Yesu. Twende katika hali ya maombi. Baba, tunaombea maaskari wetu Bwana, wale ambao wanakuwa kwenye shamba la vita. Bwana, usimame pamoja nao, uwapatie ushindi Adonai, uwapatie ushindi Adonai. Bwana, usimame pamoja nao Baba, simama pia na polisi yetu Bwana, upate kuwapatia nguvu, upate kuwapatia roho ya upendo Bwana, uweze kusimama pamoja nasi kila siku Bwana, wakuwe na roho ya kuchunga Baba population. Tunajua Mungu utafanya makubwa, utatenda maajabu ndani ya hii mji. Asante Adonai. Bwana, simama, hatua yako ionekane, hatua yako itawale, hatua yote itawale. Uko Mungu wa ajabu, uko Bwana watosha, uko Bwana watosha, uko Bwana watosha. Asante Mungu, asante Jehova, asante Mungu, asante Mungu. Baba, linda wa ndugu zetu ndani ya mji wa Goma. Baba, usimame pamoja nao Bwana, wapatie nguvu Bwana, watawale Bwana, waongoze Baba. Tunaenda kuombea wa ndugu yetu ndani ya mji ya Bukavu. Bwana, usimame pamoja nao Bwana, usimame pamoja nao Bwana, watawale Bwana. Tunaombea Lubero, tunaombea Bwana Kirumba, Kanyabayonga, Kiwanja kule kote Bwana, enda kusimama, enda kusimama mu Sud-Kivu yote Bwana, simama, fanya kazi, neema yako ionekane, utukufu yako isimame daima. Asante Bwana, tunakushukuru kwani uko mwema. Asante kwa matendo yako. Merci kwani Bwana utajibia maombi yetu na utajitukuza zaidi katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu. Baba, ninaomba nikiwa na imani ya kwamba umesikia na umejibu maombi yetu na utajibu zaidi katika uwezo wa jina la Yesu.
Karibu waimbaji, tunaabudu kidogo.
Fadhili zako za milele tena ni mwisho. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa.
Kama unapenda Yesu, fanya hivi pour la gloire de Dieu. Haleluya. Kisi vile
Tazama yuko pamoja nasi neema itaisha.
Haleluya, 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 amina. Haleluya, haleluya, amina.
Simama tu chezee Yesu mwenye amekuokoa. Simama, simama, usikate kiti, simama, Mwokozi wetu anatupa furaha duniani. Je vais le faire avec l'assemblée. Nataka niimbe na wewe. Haleluya. Si una ile nafasi. Ah, Mwokozi, come on. Mwokozi wetu ongeza sauti furaha. Atuongoza. Tazama, tazama, come on. Hallelujah. Tu le fais bien, tu le fais bien. Imba hallelujah. Vous êtes merveilleux. Yeah, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Shangilia, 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 shangilia. Vigelegele, yole, yole, yole. Alors, namoni na miso. Est-ce qu'on peut le dire ensemble? Osali. Masia. Loba lisusu ya osali. Masia nanga oyaki ye. Toyembi zuwa nkembo. Zuwa nkembo. Yaya nakokokanisa na
Solo na ngai ya motema, mokonzi na bakonzi, likonzi na ngai ya motuya, éternel mon rocher, ata na molili ya kufa, osimbi nga makasi, nakobanga eloko te, ngai wa yo. Lisolo na ngai ya motema.
Hapa na pia sisi kusimama kama viongozi ya Église, kwangu mimi binafsi kama vile président na pia vice-président Évêque Batechi, nitapenda nisome katika Wafalme wa Kwanza sura 8 na shairi lake la 17. David, mon père, avait l'intention de construire une maison à l'honneur de l'Éternel. De construire une maison à l'honneur de mon nom, et tu as bien fait. Seulement, ce ne sera pas toi qui le feras, ce sera ton fils, celui qui est issu de toi, qui construira cette maison à l'honneur de mon nom. Éternel, l'Éternel a accompli sa parole qu'il avait prononcée. Je me suis élevé à la place de mon père David et me suis assis au trône d'Israël comme l'avait annoncé l'Éternel. Et j'ai construit cette maison en l'honneur de l'Éternel, le Dieu d'Israël. J'y ai réservé un endroit pour le coffre qu'il a conclu avec nos ancêtres quand il les a sortis, a fait sortir d'Égypte. Salomon se plaça devant l'autel de l'Éternel en face de toute l'assemblée d'Israël. Il étendit ses mains vers le ciel et il dit : Éternel, Éternel Dieu d'Israël, il n'y a aucun Dieu qui soit ton pareil, ni en haut dans le ciel, ni en bas sur la terre. Tu gardes ton alliance et ta bonté envers tes serviteurs, envers ceux qui marchent. Tu as tenu ta parole envers ton serviteur David, mon père. Ce que tu avais déclaré de ta bouche, tu l'accomplis aujourd'hui par ta puissance. Maintenant, Éternel, Dieu d'Israël, respecte la promesse que tu as faite à mon père David. Lorsque tu as dit, tu ne manqueras jamais devant toi, devant moi, un successeur pour siéger sur le trône d'Israël, pourvu que tes descendants veillent sur leur conduite en marchant devant toi, tout comme tu as marché devant moi. Maintenant, qu'elle s'accomplisse donc, Dieu d'Israël, la promesse que tu as faite à ton serviteur David, mon père. Même quoi, Dieu pourrait-il vraiment habiter sur la terre? Puisque ni le ciel ni les cieux des cieux ne peuvent te contenir. Cette maison qui a été construite le pourrait d'autant moins. Toutefois, Éternel, tout, mon Dieu, sois attentif à la prière de ton serviteur, à sa supplication. Écoute les cris et la prière que je t'adresse aujourd'hui, moi, ton serviteur. Que tes yeux soient nuit et jour ouverts sur cette maison, sur cet endroit, puisque tu as dit, c'est là que résidera mon nom. Écoute la prière que ton serviteur fait à cet endroit. Veille, écoutez la supplication de ton serviteur, de ton peuple. Lorsqu'il priera à cet endroit, écoutez-le. De l'endroit où tu résides, du haut des cieux, écoute-les et pardonne-leur. Peut-être quelqu'un péchera-t-il contre son prochain et lui imposera-t-on de prêter serment avec une malédiction? S'il vient jurer devant ton autel, dans cette maison, écoute du haut des cieux. Agis du juge tes serviteurs, condamne le coupable en faisant retomber sa conduite sur sa tête, mais rend conformément à son innocence. Admet qu'Israël, ton peuple, connaisse la défaite devant l'ennemi pour avoir péché contre toi. S'ils reviennent à toi et célèbrent ton nom, s'ils t'adressent des prières et des supplications dans cette maison, écoute-les du haut des cieux. Pardonne les péchés de ton peuple d'Israël et ramène-les sur le territoire que tu as donné à leurs ancêtres.
Admettons que le ciel soit fermé et qu'il n'y ait plus de pluie à cause de leurs péchés contre toi. S'ils prient alors dans cet endroit, célèbrent ton nom, et s'ils se détournent de leurs péchés parce que tu les aurais humiliés. Écoute-les du haut des cieux, pardonne les péchés de tes serviteurs et de ton peuple d'Israël. Oui, Seigneur. Enseigne-leur alors la bonne voie, celle dans laquelle ils doivent marcher, et fais venir la pluie sur la terre que tu as donnée en héritage à ton peuple. Si qui que ce soit, si tout ton peuple d'Israël fait alors attendre des prières et des supplications parce qu'ils reconnaissent la blessure de son cœur, et s'il tend les mains vers ta maison, écoute-les du haut des cieux, de l'endroit où tu résides, et pardonne-les. Agis et donne à chacun ce qui mérite sa conduite, parce que tu connais le cœur de chacun. Oui, toi Seigneur, seul connais le cœur de tous. Tunakuabudu Baba, tunakujua mwaminifu, na tumesimama mbele ya madhabahu haya kama watumishi wako. Jengo hii haikujengwa kwa sababu ya utukufu wa mtu yeyote, lakini ni kwa sababu ya ibada za kukutukuza, ni kwa sababu ya sifa zinazokufaa, ni kwa sababu ya kukutana na wewe Mungu muweza yote, mwenye mamlaka yote. Waliotoa pesa, nguvu na saha kwa kazi hii walizitoa kama sadaka ya kukuheshimu. Na mimi ninasimama Bwana kama mtumishi wako Solomon alivyosimama. Ninajua una agano na mtumishi wako pili ambaye amesimama hapa kwa jina lako. Kazi hii imeanziwa ni kwa neno lako, na sisi tumekuja kukamilisha na kuhakikisha neno ulilolisema hapa livae mwili, kwa sababu wametenda kila kitu kwa imani na kwa heshima kwa jina lako. Ndio iwe madhabahu Rehoboti ambayo itasulaje taifa. Mahali walitangatanga wasitangetange tena, mahali walilia wasilie tena, mahali walishindwa wasishindwe tena, mahali walikosewa wasikosewe tena, mahali walikosa baraka wabarikiwe tena, sea wasamehewe. Ninasema Bwana, madhabahu inagonga madhabahu. Kwa kujenga madhabahu haya tumebomola madhabahu yote yaliyotangulia, madhabahu ya laana, madhabahu za magonjwa, madhabahu zote ambazo zilileta mateso kwa taifa, ambazo zilizuia baraka, ambazo zilifavorize mabaya. Tunasema yote tumeibomola leo kwa jina la Bwana Yesu. Tunainua zabihu kubwa juu ya zabihu zote. Walioonewa waheshimike. Tunafungua mbingu mahali hapa ili malaika wapande na kushuka. Yeyote atakayesimama hapa akikuita Bwana, sikia na utende. Akiwa mgonjwa apone, akiwa mfungwa afunguliwe, akiwa alikataliwa akubalike. Tunawarejesha watumwa tena ili wapate heshima. Eneo hili lote iwe eneo ambalo tumeliweka wakfu leo. Hii madhabahu inenee mema watu wako. Baba, tunakutukuza, tunakuinua, na kabla hatuyasimama kwa kukata hii riba na kufungua kazi za ukuhani juu ya madhabahu haya, Bwana, tunajua ni wewe umesimama nasi kama vile Mungu wa sherehe, na alama hii tunayoifanya kwa alama ya sherehe kubwa, si katikati yetu tu, lakini mbele yako. Acha iwe sembole ya heshima na utukufu utakao kurudilia kwa shangwe na heshima za taifa lako. Na ninapokamata hii, ninasimama kama mtumishi wa Bwana na kufungua madhabahu haya Na kazi zote za madhabahu, ili kwamba tunaruhusu kazi za ukuhani, kazi za Mungu zitendeke na utukufu wa Bwana ushuke katika hekalu hili kwa kuanza kazi. Presence yako Mungu wa neema tunaifungua katika eneo hili kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunakutangazia ya kwamba tangu leo kazi za Bwana zimefunguka hapa, na upate kibali mbele ya Mungu na mbele ya watu kwa kufanya ukuhani, kusimama kwa jina la Bwana, kusimama kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kupata heshima ambazo Mungu amekusudia kwako. Na tunaachilia mamlaka hii ya madhabahu kwako, ili unaposimama upate kibali kwa Mungu na kwa watu, upate heshima kwa Mungu na kwa watu. Anayekuheshimu aheshimiwe na Mungu, anayekukubali akubalishwe na Mungu, anayekubariki abarikiwe na Bwana. Na haya iwe sehemu yako kwa jina la Yesu, amina. Na kwa hiyo tuliandaa hapa kitu cha kuweza kurusha kama vile furaha ya kanisa ya taifa la Bwana.
Wangu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako kwangu.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Shangwe kelele, shangwe kelele, shangwe kelele. Ah. Haleluya, watumishi protokoli. Protokoli anaweza kuweka watumishi kila mtu kwa nafasi yake, na tunaruhusu mwongozi wa ibada kuweza kuingia kwa madhabahu na kuweza kuongoza ibada.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunaendelea na programu yetu, tutachukua nafasi zetu. Karibu waimbaji. Mama, wakati baba yetu anapita mbele, tunampokea Mungu aliye ndani mwake kwa makofi, yowe na vigelegele. Karibu sana baba.
Kwa muda tumefika, kwa neema na upendo wako umeweka kwetu. Merci kwa nyakati ambazo Bwana tumeziweka kwako, na kwa sababu ya neno lako na kazi yote tunaifanya, acha itendeke kwa kukupa utukufu. Kwa jina la Yesu, amen. Unaweza kukaa. Najua ulishachoka. Kwa majina, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji Ezekias, na ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipa neema pia ya kuwa provincial chargé na évangélisation et vie de l'église. Na hivi ninashukuru Mungu kwa sababu yako kuwa hapo. Tumefika hapa juu ya seremoni kubwa na nzuri ya kupata nafasi kwa kuabudia na pia kuweka wakfu mtumishi wa Mungu, kwa sababu hakuna kanisa bila mchungaji. Amen. Alafu sitakuwa mrefu sana, lakini ninataka niongee juu ya kitu kimoja ambacho kinasema ulinzi wa uchungaji. Ulinzi wa uchungaji. Unajua kuna wakati tunaweza ona katika nchi kuna ulinzi wa polisi, kuna ulinzi wa autorite, kuna ulinzi wa jeshi, Ulinzi wa baba wa jamaa, lakini pia kuna ulinzi wa uchungaji. Mchungaji ama mtumishi wa Bwana ana kazi inayoweza fanikisha maisha yako, inayoweza kufikisha mtu kwenye hangefikaka. Amina. Na hatupashi négliger hii kazi, ni kazi kubwa na Mungu alireconnaître ndani ya neno lake. Haleluya. Kwa hiyo tutatangulia kusoma Waefeso chapitre 4 na tutaanza le verset 11. Éphésiens chapitre 4, le verset 11. Et il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs, pour le perfectionnement des saints, à vue de l'œuvre du ministère et de l'édification du corps de Christ, jusqu'à ce que nous soyons tous parvenus à l'unité de la foi et la connaissance du Fils de Dieu, à l'état d'homme fin et à la mesure de la stature parfaite de Christ, afin que nous ne soyons plus des enfants flottants et emportés à tout vent de doctrine, par la tromperie des hommes, par leur ruse dans les moyens de séduction, mais que professant la vérité dans la charité, nous croissions à tout et à tout. Somo hii ina kama vile malengo ine ya maana. Lengo lake la kwanza, tunapasha jiuliza mchungaji ni nani? Lazima tuyue mchungaji ni nani, mhuduma ni nani, mtumishi wa Mungu ni nani? Kuna wengi anaweza uliza hii, mtumishi wa Mungu ni nani? Ah, bwana ba farisere wale seketu. Tukome tunaweza kukuuliza hata juu ya mtu fulani. Unaweza kuwa labda huko hapa hauyue valeur ya baba, valeur ya huyu, valeur ya kila mtu muzamu yake. Na ndio maana tuelewe mchungaji ni nani. Kitu kia pili, tunataka tambua moyo wa mchungaji, le cœur d'un serviteur. Kwa sababu uchungaji si cheo, utumishi si cheo, ni kazi, ni moyo. Amen. Alafu mtu hata kama anapewa jukumu atakuwa inutile. Tuelewe moyo wa uchungaji, moyo wa mhuduma. Kitu chengine tunaelewa mfano mkamilifu wetu katika huduma ni Yesu. Maanake tunakamata Yesu kama mfano mwema ya huduma zetu, ya uchungaji wetu. Na pia kama Mungu atatupa muda tuzungumze juu ya jinsi ya kupenda watu, jinsi ya kukulisha watu na jinsi ya kuongoza watu. Amen. Comment nous devons aimer les gens? Comment nous devons nourrir le peuple? Et comment nous devons les diriger? Amen. Sasa wakati tunazungumzia hapa mchungaji ni nani? Nimesema ya kwamba uchungaji ama huduma, kitu cha kwanza si cheo. Ukitafuta uwe mtumishi wa Mungu, utoshe muhakili yako ile notion ya cheo, lakini uweke notion ya kazi. Amen. Uchungaji si cheo, lakini ni moyo unaotunza na kulinda taifa. Uchungaji si cheo, ni moyo wa kutunza na kulinda watu wa Mungu. Kama hauna moyo wa kutunza ama wa kulinda, usiwe mtumishi. Kama uko na moyo wa cheo, utakuwa problème kwa watu. Amen. Ndio maana tunafikaka kusema watumishi, lakini kanisa sio bibi yake. Amen. Sasa pale ndio kwenye unaweza ona danger. Quel homme anaweza kukutuma uchunge bibi yake?
Wewe uko na bibi yako, mwe mwingine anakuconfier bibi yake umuchungie yeye. Eske unayua kama atakusurveiller sana? Na eske unayua kama inaomba kuamini sana? Amen. Inaomba wamekuamini sana. Seke kanisa la Bwana mwenye nalo hawezi liconfier kumbandit, un violeur, mwenye taiharibisha, mwenye taichafua. Lakini Bwana anatupa jukumu juu ya bibi wake harusi par confiance, na ni lazima tuwe marafiki sana naye. Amina, tuwe na relation sana naye. Kitu kenye tunaweza angalia ndani ya hii, tuelewe ya kwamba kama Bwana naye alipenda kanisa, anapenda kanisa kama bibi yake, na anaenda chagua watumishi wa huduma hawa. Biblia inasema alipanda juu na akaweka, akashusha zawadi, akazipana, akaweka wengine kuwa. Maanake watumishi wa Mungu ni zawadi ya Bwana kwa bibi yake. Amen. Ema des saints. Ili ukamilike, ili utoke kumikurumbi, utoke kumigunjo migunjo. Hawa watu wanawekwa ni kwa sababu waperfectionne, watengeneze bibi harusi. Amen. Kwa sababu Bwana anataka kanisa lake liwe safi. Na kanisa bibi harusi ni kusanyiko ya watakatifu. Ndio maana na wataya les saints, ni watakatifu. Watu wanaweza fika kanisani hawana sura, inabidi wapate sura kupitia huduma. Amen. Ndiyo maana hawa watu utawakuta hawana sura, usiwafukuze, lakini wanakuya ili wapate nini? Wapate sura. Amen. Mungu yeye peke c'est le premier architecte. Alikamataka udongo wa kwanza chini na haina sura, lakini ilipatia sura mu mikono yake. Angetafutaka chini udongo yenye sura angeipataka. Mais yeye anasema il prit la poussière, elle le forma, akaiforme. Maanake pour dire il donna la forme. Na watu wasio na sura wapate sura mu mikono ya wachungaji, mu mikono ya walimu, mu mikono ya wahubiri, mu mikono ya mitume. Kinashangazaka watu wenye wako appelés kuformer wanasimama kudeformer. Et ça fait horreur. Ukiuliza mtu, tu as été déformé par qui? Par un pasteur, par un prophète. Mwenye iko appelé kuformer anadeforme sura za watu. Mtu alitoka mjamaa iko bien, anaharibikia mkanisa. Akirudia mjamaa haiko tena utile na kufanyia. Ile futilité yote ameenda ipata wapi? Mkanisa kwenye ile censé avoir la forme correcte de Dieu. Amen. Sisi wote tunapenda Mungu. Si tunampenda? Nikiwauliza mnapenda Mungu pourquoi?
Kwanza alituumba kwa sura yake na alipenda tumfanane.
Maanake jinsi tunapenda Mungu, maanake na sie tusipomfanana hatuko bien. Yeye vile ndio anasema. Mungu alitupenda akatuumba kwa sura yake. Mais kuna shetani yeye aliambia mwanadamu hafanane Mungu. Si alimwambia ukikula tunda njo utamfa. Le fait que mtu hayue gisi anafanana Mungu, anatafuta zaidi ya kenye Mungu alimupa. Inaenda mudeforme. Amen. Hivi tunapenda Mungu mwenye hatuyaonaka. Asa kama tunapenda Mungu na watu wenyewe wamefanana Mungu, si tunapasha wapenda? Watu wenyewe wamekamata sura ya Mungu, automatiquement tunafanya nini?
Tunawapenda. Mais ukikuta mtu hafanane tena Mungu, hapendi na kufanana Mungu, veut dire quelque part tunakuyaka kanisani na hatuna lengo la kukuwa perfectionné. Ile ni kazi ya kwanza ya muhuduma, na ya pili wanasema l'édification du corps de Christ, kujenga mwili wa nani? Hii kanisa jina yake nzo nini? Eh? EJCD T EJCT. Asa mimi nabauliza, EJCT nzo mwili wa Kristo? Maanake ni kusema muhuduma iko yulu ya EJCT. Amen. Hii ni kasehemu kadogo ka mwili wa Kristo. Sasa huduma yake iko mwili wa nani? Na ule mwili wa Kristo c'est l'ensemble de tous les croyants, wote wenyewe wameamini Yesu kuwa Bwana na nani kwenye biko ile nzo kanisa yenye tuko appelé kujenga. Nzo maana nikifika hapa wachane na kuuliza iko mkanisa gani, iko wa mchisomo gani, niko wa mchikristo. Amen. Haleluya. Niko wa mchi nini? Kwa sababu chenye tunajenga ni mwili wa nini? Maana kila moja ni kiungo cha mwili wa nani? Tunaweza kosa kuwa bamembres ba EJCT, lakini rendez-vous mu mwili wa Kristo. Tunaweza kosa kutumikia mu EJCT, rendez-vous mu nini? Nikifika kwa mzee Batechi niko pasta pale, siwezi kubali erreur kuwe pale na niko hao. Amen. Amen. Ni vile maanake ile ni kitu kenye kinaharibishaka watu wakati hatuyue terrain d'action yetu. Inaacha Mungu anachagua mtu aliye baraka kwa muji, anaenda ajifungia kule ngote, atakufiaka na kule na iko natosha maujumbe ati Mungu alishamupa muji mzima, mena hayafika na mude kariti, kwa sababu hatuyue interconnexion kama watoto wa Mungu. Biblia ikasema dunia itajua kama sisi ni wanafunzi wa Mungu. Haleluya! Maana yake ni kusema hawa wahuduma wanatumika kwa sababu ya kuperfectionner na kujenga mwili wa Kristo. Wanasema mpaka mwili wa Kristo ifikie umoja wa nini? Wa imani, mpaka watu wafikie unité aranda, tuelewane, tuyuane, tukubaliane, l'unité dans la diversité. Amen. Tuko na wengine habavalake makole hizi na wengine wanazivala me niivale nisipoivala huduma iko mroho. Hii ni tenue, si bataximen biko na matenue, kisha na bapasteur nzo basikuwe na tenue, hata batsukudere biko na matenue na baujisha viatu biko na nini. Sasa tenue ya bapasteur ndio maana hata tunaweza mvalisha ende na abre valacho tuna ya abre ha abre sandra maana wewe asemaka sana valaka vikwembe vyenyu muvile unatsanda uko mubuma unavalaka kutenia buma hatu yasemaka ulisha tsanda mesi yetu kivala yetu tulishaharibika. Haleluya. Uko na kutokukubaliana na yetu bora bora des opinions. Ce ne sont même pas des points doctrinaux, ni maopinions. Hivi kitu chengine wanasema tufikishe watu à connaître le Fils de Dieu, wafike kujua nini? Hatuwezi waleta muyue makanisa yetu sana, lakini lengo ni wakusanya, ni kujua sana mwana wa nani? Wa Mungu. Ule mwenye alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hata fikaka kwa Baba asipopita kwangu. Mimi nawaambia mtu anaweza pita muizi se te na anapotea.